Ni takriban siku 5 mpaka hivi sasa tangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kuja hapa katika soko la mawasiliano Simu 2000 mara baada ya kutokea mgomo wa wafanyabiashara wakishinikiza serikali wasikilize mara baada ya kusikia tetesi za ujenzi wa karakana ya DART katika eneo hili. Mara baada ya mkuu wa mkoa, hali kwa sasa ikoje? Tumekuja kuzungumza na wafanyabiashara lakini pia viongozi wa soko hili na wale wa stendi. Nini hasa kinaendelea hivi sasa? Lakini je, mapendekezo yao yamefikia katika hatua gani? Lakini nini haswa kimeendelea mara baada ya kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam? Nikupeleke tukatazame hiki ambacho kipo hivi sasa. Tazungumza na mwenyekiti wa kamati ya soko la mawasiliano Simu 2000, atatuambia kinaga ubaga haswa kipi kinaendelea hivi sasa mara baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuzungumza na wafanyabiashara.
Mahala baada ya kikao cha Jumamosi na mkuu wa mkoa, yako mambo mengi yamejiri, lakini pendekezo letu namba moja kwamba serikali iangalie. Ukiangalia Ubungo haina maeneo mengi ambayo yanaweza yakaweka machinga wengi. Jana tu tumeshuhudia machinga wanaondolewa Riverside, wanaondolewa Ubungo, wanaondolewa maeneo mengine, wanaondolewa Tabata. Ulikuwa ni muda sasa mwafaka wa kuwaleta sehemu kama hizi ambazo zinaweza kutosha machinga wengi, kwa sababu maeneo ya machinga ni machache. Kwa hiyo wangeweza kuhamisha huo mradi wakapeleka sehemu nyingine, ili nafasi ndogo ndogo ambazo ziko ndani ya soko ziweze kupokea machinga wengine ambao bado wanalandalanda barabarani, kama ambavyo ilikuwa ni agizo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Kuna kitu kilizungumzwa. Cha kwanza, je, kuna waziri ambaye anahusika na biashara ni waziri wa viwanda na biashara ambaye ni Suleiman Jafo. Kuna hatua yote mmeifanya, lakini pia je, kuna nini ambacho sasa mnakisubiri? Mazungumzo kati ya nyinyi na serikali au kuna maagizo ambayo yametolewa huku mkiendelea na biashara kama kawaida?
Ni kweli kwamba kwanza Wizara ya Viwanda na Biashara tumeshapeleka changamoto yetu pamoja na mapendekezo yetu ambayo ndio haya, lakini pia tuliona, tunadhani tumepeleka pia, tumelalamika sehemu nyingi na tumeambiwa kwamba wanayafanyia kazi. Na hata ukiangalia ile Jumamosi mkuu wa mkoa aliagiza yale mapendekezo tuliyoyatoa DART wakae na kuangalia namna gani wanafanyia kazi. Kwa hiyo sisi bado tunasisitiza kwenye hilo. Kwa sasa tumewaomba wafanyabiashara wawe watulivu, tuangalie namna gani mapendekezo yetu yatafanyiwa kazi. Na hilo ndio tumepeleka kwa viongozi wa juu ili waangalie katika mapendekezo yote waliotoa, walau liweze kupatikana pendekezo moja ambayo itakuwa ni bora na liwe shirikishi. Ili tushirikishe, tukae chini, tujadili, tukubaliane. Give and take principle lazima itumike hapo ili tuhakikishe hili jambo linaisha salama na linapata mwafaka ambao utakuwa na tija kwa pande zote mbili. Kwa hiyo Wizara ya Biashara tayari, lakini tumesha wa consult watu wa TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI pia tumeshamfahamisha.
Kwa majina yangu naitwa Lilian, ni mfanyabiashara wa simu 2000.
Licha ya kwamba mradi utakaojengwa hapa wa DART utagusa soko la mawasiliano Simu 2000, lakini pia utagusa stendi ya hapa mawasiliano. Hapa atazungumza na mwenyekiti wa stendi ya mawasiliano. Yeye amelipokeaje hili swala la uwepo wa kujengwa karakana ya DART hapa, na yapi mawazo yao na yapi mapendekezo yao, lakini hali ikoje kwa sasa mara baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kuzungumzia kuhusiana na swala hili?
Mimi nadhani taratibu kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari, mambo yanaenda, lakini walikuja siku ya Jumatatu na kusema wataweka utepe, lakini ilikuwa sio rasmi kwa sababu hata mkurugenzi wa halmashauri alikuwa hana taarifa na akatoa maelekezo kwamba hilo zoezi lisitishwe kwa sababu sina taarifa nayo kitu, na ndio maana unakuta mpaka leo mambo yanaendelea kama kawaida. Nadhani serikali yetu imekuwa sikivu, inaweza kuangalia sasa ni jinsi gani ya hawa watu kuwaweka katika mazingira ambayo rafiki. Nadhani hapo mimi kwa kusemea kwa hilo, kwa sababu tunasubiri bado mapendekezo na sijui wameliongelea, nisije nikaongeza chumvi au nikapunguza chumvi ikawa iko tofauti. Mapendekezo tuliyoyatoa, nadhani kwamba mapendekezo ni mengi sana, kwa sababu sisi wafanyabiashara watu wa usafirishaji na wafanyabiashara tunategemeana. Kwa hiyo letu sisi ni moja. Ina maana kwamba mapendekezo yaliyotolewa ni kwamba tutafutiwe eneo kama haitawezekana kwenye maombi yetu sisi, lengo letu tubaki kwenye eneo lingine na DART watafutiwe sehemu nyingine. Lakini kwa sababu sisi wa Tanzania tunakubali maendeleo ya nchi yetu, hatupingi miradi, lakini tunaomba kwamba hata kama tunaondolewa, tuondolewe kwa njia nzuri, kwa njia ya amani.
Usiwe na misuguano. Tunatoka hapa tunaenda wapi? Kama tulipotoka stendi ya mkoa zamani tukaletwa hapa, wafanyabiashara walitoka sehemu mbalimbali wakaletwa hapa, basi serikali na yenyewe inapaswa itumie njia ile ile ya kutafuta maeneo ambayo dati wao hawawezi kukaa, sisi tunaweza tukakaa, basi tupelekwe pale. Lakini sisi katika mioyo yetu na kwa sababu tumewekeza hapa, tulitamani kubaki katika eneo hili hili. Mimi nadhani mapendekezo tuliyotoa bado hajapatiwa majibu na kurudishiwa mrejesho kwamba mapendekezo yetu tuliyotoa, mkuu wa mkoa anapaswa aje tena atupe taarifa ya mapendekezo tuliyotoa.
Maeneo hayo ni yapi na wapi ambapo wanataka kuwapeleka?
Maeneo ambayo wanataka kutupeleka, umeona kwa mfano hii njia kubwa hii ambayo inaingia stendi, twende mpaka roundabout kule. Baadhi ya viongozi wanafahamu hilo. Twende roundabout kule kutokana na mchoro ulivyoonyeshwa. Turudi tuanze kushusha mabarabarani. Ujue kwamba tuna magari zaidi ya 900 humu ndani yanaingia per day. Sasa ukianza kusema mfumo wa magari kushusha, kwa mfano yashushe barabarani, italeta kwanza hadha, kwa sababu tunawaleta wengine ni walemavu, wengine ni vipofu. Huduma za kijamii, kwa mfano choo iko hapo iko, ndugu mwandishi wa habari, kuna polisi hapo, walinzi wa usalama barabarani na usalama wa raia na mali zake. Huko tunakopelekwa hakuna hivyo vitu. Je, tunawaacha wengine njiani, wengine sio magari ya Gongo la Mboto, Mbagala, Mnazi Mmoja yaende akapaki kule, magari mengine yaingie huku.
Nao baadhi ya madereva na wafanyabiashara katika stendi hii wanazungumzia adha atakayokutana nayo mara baada ya stendi hii kuondolewa.
Kwa msingi, kama wanahitaji kutuhamisha hapa, watafute sehemu sahihi kikazi ambayo hakuna changamoto ya usumbufu wowote, kwa sababu raia wetu washazoea tukitoka kule tunaingia hapa, tunapakia, tunaondoka, hamna usumbufu wowote. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo wanataka wao, watutafutie sehemu iliyokuwa steki kikazi.
Mpaka hivi sasa hali ni shwari, biashara zinaendelea kama kawaida, lakini pia kama unavyoona stendi inafanya kazi kama kawaida. Kinachosubiriwa hivi sasa ni hatma mara baada ya kukaa wafanyabiashara pamoja na DART wakishirikishwa na serikali. Kipi haswa wanakisubiria? Majibu ya serikali yatakuwa ni yapi? Je, karakana hii itajengwa hapa au itahamishwa? Je, wafanyabiashara wataondolewa? Hiko ndicho ambacho tunakisubiri, na sasa biashara zinaendelea kama kawaida. Mimi ni Ramadhan Tembo na hii ni Garage, nikurejeshe studio.
The Bantu, The Bantu.